Yako matukio machache ambayo yamejitokeza na jeshi la polisi tumefanya kazi yetu katika kuyashughulikia. Matukio hayo ni kama ifuatavyo. Leo ilikuwa ni majira ya saa 1:30 za asubuhi katika wilaya ya Nyamagana katika kituo cha kupigia kura cha Lwanima kituo B, mtaa unaitwa mtaa wa Maliza, ambapo kituo hicho cha kupigia kura kipo katika shule ya sekondari ya Lwanima, ambapo pamoja na kituo hicho pia kulikuwa na vituo vingine vya kupigia kura. Wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anaitwa Edward Otieno Odingi ambaye alikuwa kwenye kituo hicho wakati huo. Wakala huyo alianza mawasiliano na mgombea kupitia tiketi ya Chadema kwenye nafasi ya mtaa ambaye anaitwa Atanas Kadaso Ndaki. Alipofika kwenye kile kituo, katika hali ya kushangaza, wakala huyo alichukua box ambalo lilikuwa na karatasi za kupigia kura na kuondoka nazo. Wakati ameondoka, akaungana pamoja na yule mgombea wa Chadema niliyemtaja. Askari wa jeshi la akiba aliyekuwa katika kituo hicho alishangaa kuona wakala anafanya kitendo hicho, ndipo alianza kumfukuza na hatimaye kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, kwa askari wetu waliokuwa doria maeneo jirani na kituo hicho. Askari wa jeshi la polisi wakishirikiana na mlinzi kwenye kile kituo na walinzi wengine kwenye vituo vingine walifanikiwa kumkamata huyo wakala, walifanikiwa kumkamata mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema ambaye nimemtaja jina, na katika kuwakamata waliweza kuwapata pia wakiwa na karatasi hizo za kupigia kura ambazo zilikuwa hazijapigwa kura. La polisi tumeweza kumkamata pia mtu mwingine ambaye anaitwa Ali Hussein. Huyu naye ni wakala aliyekuwa kituo cha Lwanima A. Kituo hicho cha Lwanima A kilikuwa ni kiko jirani na kituo kile ambacho tukio hilo lilitendeka. Kwa hiyo naye tunamshikilia. Tumeshikilia watu watatu. Jeshi la polisi tulimkamata mwanamume aitwaye Amos Boniface Ntobe, katibu wa chama cha Chadema ngazi ya wilaya. Ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa Mabatini. Alikamatwa kwa kitendo cha kufanya fujo katika kituo cha kupigia kura. Kituo hicho ni kituo ambacho kinaitwa Kabengwe, kiko mtaa wa Mabatini katika wilaya ya Nyamagana. Alikuwa akifanya fujo akidai kwamba kituo hicho hakipo kwenye orodha ya vituo vya kupigia kura katika huo mtaa. Karatasi za kupigia kura 181 zimehifadhiwa na zinafanyiwa uchunguzi na jeshi la polisi. Kwa hiyo watuhumiwa hawa pia tumewashikilia na uchunguzi unaendelea kuhusiana na tukio hili. Lakini pia katika kituo hicho hali ya ulinzi na usalama imeendelea kuimarishwa mpaka sasa, ambapo ulinzi umeimarishwa zaidi hapo pamoja na vituo vingine, ambapo mpaka sasa napoongea uchaguzi unakwenda vizuri.